Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa leo, ikiwa ni Juni 23 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, Narendra Modi ahutubia bunge la Marekani. Russia imewaua watoto na kuwafanya wengine vilema nchini Ukraine, ni taarifa kutoka kwa UN. Zambia na China zakubaliana kurekebisha masharti ya mkopo. Watu wote watano waliokuwa kwenye chombo cha mjini cha Titan wamefariki, taarifa kutoka kwa maafisa. Naam, taarifa hizi zinapewa nguvu ya kutosha toka kwa kampuni ya TechX, na hii ni kwa wale ambao wanahitaji kufungua kampuni na hawajui pa kuanzia. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji huduma za domain sales, hosting, cyber security, database, server, cloud service, websites, apps, email marketing, artificial intelligence na huduma nyingi za security. TechX walioko maeneo ya Watford, United Kingdom wanatoa hii huduma. Wacheki kupitia namba yao ya WhatsApp ni +44473 8778 8662. Email yao ni info@techx.live, lakini pia unaweza kutembelea kupitia website yao ya www.store.techx.live. Instagram na Facebook unatumia kama TechX Limited, lakini pia wapo upande wa Twitter. Naam, taarifa ya kwanza ambayo nayo kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi aliwaambia wabunge wa Marekani Alhamisi kwamba ushirikiano kati ya Marekani na India unazingatia maadili ya pamoja ya kuheshimu mjadala na usawa katika demokrasia. Marekani ndiyo demokrasia kongwe zaidi na India ndiyo demokrasia kubwa zaidi, Modi alisema akihutubia kikao cha pamoja cha bunge la Marekani. Ushirikiano wetu unadhihirisha vyema mustakabali wa demokrasia, aliendelea kusema Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Wabunge hao walisifu hotuba ya Modi kama fursa muhimu ya kuunda uhusiano wa karibu kati ya Marekani na India, hata kama bado kuna wasiwasi juu ya rekodi ya haki za kibinadamu ya Modi. Modi aliwaambia wabunge hao kwamba uchumi unaokua kwa kasi wa India ulitokana na maendeleo yanayoongozwa na wanawake na uvumbuzi wa kiteknolojia wa kizazi kipya. Ninatazamia kuongezeka kwa uhusiano wa kiuchumi na usalama wa kitaifa kati ya mataifa yetu mawili makubwa, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Marekani Kevin McCarthy alisema katika taarifa kufuatia hotuba hiyo. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameorodhesha vitendo vya Russia nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na mauaji ya kusababisha ulemavu wa watoto katika ripoti ya kila mwaka ambayo hutajwa wahusika wa kiukwaji mkubwa dhidi ya watoto. Nimeshtushwa sana na idadi kubwa ya mashambulizi dhidi ya shule na hospitali na wafanyakazi wanaolindwa, idadi kubwa ya watoto waliouawa na kufanywa vilema kutokana na vitendo vya vikosi vya Russia na vikundi vinavyomiliki silaha, Guterres alisema katika ripoti yake iliyotumwa Alhamisi ya jana kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ripoti yenye kichwa watoto na migogoro ya kivita ambayo bado haijachapishwa rasmi inawataja na kuwaaibisha wahusika wanaosajili kuwa kulemaza na au kuwateka nyara watoto, kuwafanyia ukatili wa kingono, kuwanyima msaada wa kibinadamu au kushambulia shule na hospitali. Mwakilishi maalum wa Guterres Virginia Gamba amepewa mamlaka na Baraza la Usalama kufanya kazi ili kuzuia na kukomesha ukiukwaji huo mkubwa. Katika ripoti hiyo, Russia ilianzisha uvamizi wake kamili wa Ukraine tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2022, lakini imekanusha tuhuma za kuwalenga raia. Na serikali ya Ufaransa imesema kuwa Zambia imefikia makubaliano na China na wakopeshaji wengine kadhaa wa serikali kurekebisha upya masharti ya mikopo ya takriban dola bilioni 6.3. Mpango huo ulitangazwa pembeni mwa mkutano mkuu mjini Paris, ambapo nalenga kuleta mageuzi katika mfumo wa fedha duniani ili kusaidia mataifa yanayoendelea kama Zambia. Makubaliano hayo yanahusu mikopo kutoka nchi kadhaa zikiwemo Ufaransa, Uingereza, Afrika Kusini, Israeli, India na China. Mkopeshaji mkuu wa Zambia. Makubaliano hayo Na maafisa waliozungumza bila kutaja majina yao yatajwe kwa mujibu wa desturi za kitamaduni za serikali ya Ufaransa, huenda akatoa ramani ya jinsi China itashughulikia mikataba ya urekebishaji upya na mataifa mengine yaliyo katika dhiki ya madeni. Mfuko wa fedha wa kitaifa uliidhinisha mpango huo, ukimaanisha kuwa utairuhusu Zambia kupokea ufadhili katika kutoka kwa taasisi hiyo, serikali ya Ufaransa ilisema. Makubaliano ya Zambia yalikuja katika mkutano wa zaidi ya viongozi 50 wa dunia, maafisa wa taasisi ya kifedha na wanaharakati kujadili njia za kurekebisha mfumo wa fedha duniani ili kusaidia vyema mataifa yanayoendelea yanayokubaliana na madeni, mabadiliko ya hali ya hewa na umaskini. Zambia ilishindwa kulipa deni lake hapo mwaka 2020 hadi iliyoifanya vigumu kujiendeleza kiuchumi na kuanza miradi mipya. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, idara ya walinzi wa pwani ya Marekani imesema chombo cha majini kilichotoweka kikiwa karibu na mabaki ya meli ya Titanic kilichopewa jina la Titan ambacho kilikuwa kikitafutwa tangu Jumapili kilipasuka kutokana na shinikizo kubwa la maji ya bahari na kuwaua watu wote watano waliokuwemo. Katika mkutano wa waandishi wa habari, maafisa wa idara hiyo walisema kwamba wamefahamisha familia za watu waliokuwa ndani ya chombo hicho kuhusu na mkasa huo. Vifusi vilivyopatikana wakati wa ufukuaji wa chombo hicho vinaashiria ajali mbaya, alisema Admiral John Mauga. Rambirambi zetu za dhati zinaenda kwa rafiki na wapendwa wa watu hao, Mauga alisema. Kampuni ya Ocean Gate Expeditions inayomiliki chombo hicho ilisema katika taarifa kwamba watu wote watano walikuwa ndani wakiwa ni pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Scott Rush wanaaminika kuwa wamefariki dunia. Vipande vitano tofauti viligunduliwa ambavyo viliruhusu mamlaka kuthibitisha kuwa vilitoka kwa Titan, ikiwa ni pamoja na sehemu ya nyuma ya chombo hicho. Kutoweka kwa chombo hicho kulipelekea juhudi kubwa za utafutaji wa kimataifa iliyohusisha vikosi vya Marekani, Kanada, Uingereza na Ufaransa. Shughuli za kutafuta mili ya waathiriwa bado zinaendelewa. Ocean Gate imekuwa ikirekodi hali ya kuoza kwa Titanic na mfumo ikolojia wa chini ya maji uliozunguka kupitia safari ya kila mwaka tangu mwaka 2021. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia DW24 Swahili na vile vile tupo TikTok. Naomba nikupe taarifa njema tu kwamba taarifa zetu hizi zinapewa nguvu kutoka kampuni ya TechX. Hawa ni mabingwa kabisa ambao wanatoa huduma zote za mambo ya IT na huduma zote za mambo mbalimbali, mambo ya security. Kama unahitaji huduma ya domain sales, hosting, cyber security, database, server, cloud service, websites, apps, email, marketing, artificial intelligence, naomba nikupe taarifa tu kwamba TechX wanapatikana Watford, United Kingdom. Wako tayari kupatia hiyo huduma. Watembelea kupitia email yao, waandikie info@techx.live, lakini pia unaweza kutembelea kupitia website yao ya www.store.techx.live. Instagram, Facebook na Twitter wanatumika kama TechX Limited. Nikutakie weekend njema na Ijumaa njema ya leo Juni 23 mwaka 2023. Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.